Mheshimiwa sana Baba Paroko, Mheshimiwa sana Baba Crispin, waheshimiwa mafrateri, watawa, kamati tendaji, wazazi na wasimamizi, waimarishwa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Jambo la kwanza, ninayo furaha kubwa kuwa nanyi leo kwa ajili ya adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara hapa kwenu katika parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni. Sio mara ya kwanza walao kusali hapa, walao nimekuja hata wakati fulani nikasema ngoja nije niwasalimie tu, kwa sio kipaimara. Leo nimekuja kwa ajili ya kipaimara. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa yote mnayoyafanya. Mungu aendelee kuwategemeza, hasa kuwapa afya njema ili muweze kuyatimiza hayo mnayojiwekea kama malengo ya parokia yenu. Kwa namna ya pekee nimeona pale mbele kwa upande fulani jengo zuri sana. Nilikuwa nimeshataarifiwa kwamba pale Buyuni wamejenga ofisi nzuri sana. Hongereni sana. Kwa namna ya pekee nipende kumpongeza huyo na kumshukuru sana kwa moyo wote aliyejitolea kufanya hivi. Nimeambiwa mtu huyo ni sadaka yake, na ndio inayotakiwa katika kanisa. Sasa ukiona mambo yanakuwa hivyo, ujue kwamba sasa mnakomaa sasa kama parokia, sio tena wachanga. Maisha komaa, mtu anaona mahitaji, anaangalia parokia yake ilivyo, anaipenda na anaamua ajitolee ili kuboresha parokia yake. Ni jambo jema na Mungu ambariki sana mtu huyu. Na ninachowaomba tu kwa upande wenu na nyie, anapojitolea mtu mpokeeni vizuri. Mlaki huyu ni sadaka yake, anataka abarikiwe na Mungu. Kwa mpokee vizuri na mshukuru na mkaribishe. Tunajua kwamba mnakuwa na malengo yenu. Sasa lengo letu la mwaka huu ni 1 2 3. Lakini katika malengo haya mliojiwekea kuna mtu katikati anasema naomba nijitolee kwa 1 2 3. Msije mkamwambia saa hizi sisi hatuna mpango huo. Msije mkamwambia hivi. Sawa jamani. Mpokeeni. Ni fursa hiyo, ameona abarikiwe na Mungu wake. Kupokea hiyo sadaka yake na mpe moyo kwamba anatoa kwa ajili ya kuboresha kanisa lake. Hata kama hamna yani sio muda wenu wa kusema saa hizi tuna 1 2 3, hapana. Hata mabenchi haya. Najua kwamba angalia saa hizi pengine mngekaa zaidi ndani, lakini kwa sababu ya viti hivyo ndio maana imechukua nafasi kubwa zaidi, kiasi kwamba sasa wengine wengi wako nje kule. Yani mtu anapokusa hii sadaka yangu hii kwa ajili ya benchi moja, sitaki jina langu litajwe, fuata. Anataka barikiwe na Mungu wake. Sawa jamani. Mkianza kusema sisi muda huu si wakati wake, si nini na nini, no. Nyie pokea, ni abarikiwe huyo mtu huyo na atendewe kama anavyotaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana mkianza kusema kama nani, hakuna muda wa kusema sasa saa hizi muda huu ndio nataka baraka kwa Mungu. Muda wote ni wa kutaka baraka kwa Mungu. Kwa hiyo muwaruhusu talanta hizi, chocheeni talanta hizi katika parokia yenu zikue na kukua. Hamna hilo tu, kuna mambo mengi sana ya kufanya hapa.
Kuna kiwanja mnavyo inabidi mnunue sehemu fulani fulani, ni maendeleo ya parokia yenu. Kama wanasema Buyuni wamezaa parokia nyingine, ninyi ni wazazi wa parokia hiyo. Kwa hiyo lazima mjue kwamba ndio tunavyokuwa na ndivyo tunavyobarikiwa zaidi na zaidi. Kumbukeni kwamba hata ninyi mlikuwa kigango cha Pugu. Pugu angesema kwamba tusinunue hapa, msingekuwa parokia leo hii tunaita parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni. Manake tunapofanya hivi, kwa mfano sasa tunanunua kiwanja fulani, tunanunua kiwanja hicho ili waumini wa sehemu hiyo wapate huduma kwa ukaribu zaidi. Na ndivyo tunavyokwenda hivyo. Na ndio maana tuna Buyuni, tuna Chanika, tuna Zingiziwa, tuna Mvuti, upande mwingine tuna Msongora A, B, B. Yote haya sasa hizi ukienda huko kuna Masaki, Kisarawe, yote haya ni kwa sababu ya watu wanajitolea. Lengo la kujitolea, na sisi kama parokia tunataka tufanye maendeleo hayo ili wenzetu wapate huduma kwa ukaribu zaidi. Leo hii ni muhimu. Msipokuwa karibu na wachungaji wenu, msipokuwa karibu na mababa zenu, ni rahisi sana kupotea na ni rahisi sana kuchotwa, tukasikia kwamba waliokuwa wa Buyuni siku hizi wanakanyaga mafuta sehemu fulani. Siku nyingine siku hizi si wanafanya nini, wanaombea miti. Siku hizi sio wanapanda kwenye miti wabarikiwe, wapate waweze kubatizwa. Mchungaji aseme Zakayo shuka, na wewe ndio unashuka kwenye mti pale tu umebatizwa. Sasa hatutaki Mkatoliki awe hivyo. Manake kesho na kesho kutwa tunapoandaa kanisa hili zuri hili ambalo tuko katika hatua za finishing, manake hili kanisa linaongea Kiingereza tu hili. Ndio maana ni lina bei sana. Finishing. Kiingereza hicho sio Kiswahili. Na ndio maana lina bei sana. Ukisijui kufanya nini we kwa Kiingereza shilingi milioni kadhaa. Tunapofanya hivi ni kanisa zuri hii tunaliandaa. Kesho na kesho kutwa sisi tunakufa, hawa watoto hawa ndio watakaosali hapa. Na ndio maana lazima tuandae vizuri hawa, lazima tuwafundishe utoaji. Nasikia watoto mkipewa pipi, kanunue pipi, sema hii moja natoa sadaka kanisani. Mkija kanisani msiwape tu 500 500 au msiwape tu 50 50. Wajua kumbe siku hili leo nimetoa 5,000, leo nimetoa 1,000, leo nimetoa 500, leo nimetoa 50, leo natoa 10,000. Ndio hivyo tunavyowafundisha watoto hawa wakue katika kulipenda kanisa lao na kulipenda imani yao, na watakuwa misionari wazuri hao. Kwa hiyo ndio maana nimefurahishwa sana na kitendo cha huyo baba. Yaani ningekuwa namfahamu ningemsalimu wale nimpe mkono tu na kusema asante baba wewe kwa ajili ya Buyuni. Amejenga hizo ofisi ni kwa ajili ya Buyuni, sio za kwake na familia yake. Ni kwa ajili ya Buyuni. Jamani, tumshukuru Mungu kwa hilo. Na tunahamasisha wengine wenye moyo huo. Hata kama una shilingi 100. Niliwaambia hata wakati fulani kwamba kumbukeni si utajiri. Kwamba sina mamilioni na nini, si utajiri. Ila ni moyo wangu nilionao. Na Mungu ananijua kabisa, najitoa leo nipate baraka, nina shilingi 50. Naileta nibarikiwe. Lazima utabarikiwa tu. Nina shilingi 1,000. Nina shilingi 500. Tuipende parokia yetu, tuipende, tuiboreshe, tuangalie mahitaji yake na tujitoe.
Ndivyo inavyotakiwa. Sawa jamani, ili mtu asije akasema kwamba mimi nilitaka nipeleke kitu hiki, nimeambiwa na fulani, sio muda wake. Akisema hivyo unamweka kidonda huyu mtu. Kwa hiyo mwenye nachalete. Kwa mfano sasa hivi mnasema mnatengeneza mabenchi haya, mnajua sio kila mtu lazima alete benchi lake. Akileta benchi lake tutapata mchanganyiko wa ajabu hapa. Tunataka uniform fulani. Kwa hiyo tunajua thamani ya kila benchi ni hii. Lakini mtu anasema nilikuwa na nia ya kwa ajili ya benchi, lakini nina shilingi 1000. Hii hapa, pokea, iweke katika account ili ziendelee hivi hivi. Hivi. Mwingine atasema kwamba nimesikia sehemu fulani wanauza kiwanja na mimi najitolea kununua kwa shilingi labda 100,000. Hii hapa tunaipokea kwa sababu ni baraka yake. Yeye anataka kumwomba Mungu kwa hii na anaweka nia zake katika hii. Kwa hiyo tuweze kuzipokea, na kama tunapeleka ni kwa padre basi abariki ili tuendelee mbele. Hilo ni la kwanza. La pili jamani, sisi kama wana Buyuni ni waumini wa Buyuni wa Katoliki, na kwa sababu hiyo tuwe walinzi wakubwa wa matakatifu yetu. Sawa jamani? Yani ukifika ni Buyuni tuna matakatifu yetu. Cha kwanza kabisa, Yesu yupo kati yetu kwa maumbo ya mkate na divai. Kwa lazima tuheshimu Ekaristi Takatifu. Na ndio hivyo tunamheshimu Kristo wa Ekaristi Takatifu. Tumekuja hapa kwa adabu zote, kwa moyo wa ibada, kwa uchaji wote kumwabudu katika jengo hili takatifu. Ndio hekalu letu. Kwa ndio maana ukimwona mtu mwingine haonyeshi heshima hiyo, lazima umuonee wasiwasi. Kwa sababu ukiona hivyo ujue kwamba mtu huyu hana nia njema. Hilo la kwanza. La pili, mtu anakuja usiku wa manane, nataka nimuone padri, nataka nimuone padri, nataka nimuone, nataka nikasali kanisani. Lazima mtilie mashaka. Usiku wa manane ametoka wapi? Hatujawahi kumuona. Tumesikia matukio yametokea. Mlevi amevunja tabernakulo kule Geita, akaweza tunasema ni kunajisi hekalu. Sio hilo tu, kule Mburu anayeonekana kichaa akaua padri. Hivi mtafurahi kwa mfano paroko wenu ameuawa au padri wenu ameuawa? Kwa muwe mlinde, muwalinde hata mapadre, linda matakatifu, linda kanisa lenu, na ndio muhimu. Hili maana kujivunia mimi ni la kwangu. Shauri yao bwana. Wapakwa mafuta bwana. Shauri ya ni yetu sisi. Kanisa letu sisi. Kwa tunamlinda Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tunalinda makuhani wetu ili wasije wakavamiwa. Leo watu wana hila. Ulimwengu wa leo ninasema kwamba ni ulimwengu ambao haujali vitu vyako, unajali tu binafsi wake. Kwa ni ninyi tu ambao mtaonekana kama sisi ndio tunajali mambo yetu sisi. Lakini sio mtu kutoka nje atasema kwamba nijali mambo ya Buyuni. Ni ninyi hapa. Kwa hiyo muwe macho. Matukio haya hayajatokea tu hapa Mtwara, yametokea saizi. Watu wa leo hii wanashambulia Ekaristi Takatifu, wanashambulia makuhani wenu. Ninyi msipokuwa macho na nyinyi msije mkaungana pamoja mkaanza na ya makusahani nini, wasaidieni hawa Muwasaidie ili waishi vizuri, sio waishi wito wao, wautumikie vizuri, ili mfurahi ninyi, mtakatifuzwe na Mungu kila mara asifiwe, atukuzwe. Ndio tunachofanya.
Sasa hawa watu wanajisikia nyumbani kwao. Hawa watu wanafurahia mambo yao. Kwa ni hivi. Manake mkisema shauri yenu wale kule, yani ni shauri yao huko huko. Jamani, ni viongozi wenu hawa. Na ndio maana kama viongozi wenu ni baba zenu, lakini vile vile ni watoto wenu, kwa sababu ni Wakristo pamoja na ninyi. Ni watoto wenu, lazima muangalie na muwalee, muhakikishe wanakwenda vizuri na wana afya njema. Sio kila siku wana BP, wana kwa ajili ya mawazo tu, nitasemaje mbele ya Wabuyuni, nitasema nini? Jana walinishambulia, jana walinizomea, leo jamani. Kwa tuwapende, tufurahie huduma zao, na ndio hivi. Na ndio maana utaona kwamba kwenye kanisa ni familia kwa hali halisi ya familia. Ndio maana kuna halmashauri ya walei. Halmashauri ya walei ni kuwashauri wakleri wa hirakia. Nguzo mbili hizi muhimu sana, zinategemeana. Bila halmashauri ya walei tukapata tu hirakia, mambo yaendi. Hirakia upande mwingine na halmashauri ya walei, au tuseme walei, ndio tunajenga kanisa hilo. Watu wa Mungu wanaosafiri kumwelekea Mungu wako katika hija. Na haya mambo tunayafanya, ukiona maandamano yale yanamaanisha hicho. Yale maandamano yale kwamba hawa watu wako katika hija kwenda kumlaki Bwana. Tuko katika hija nyumbani kwetu mbinguni. Ni hivyo, lazima tushirikiane, lazima tusaidiane. Hilo ni la pili. La tatu jamani, hawa watoto hawa wamepata kipaimara. Ni wadogo bado hawa. Wazazi mpo hapa, wasimamizi mko hapa. Na ndio maana nikiuliza maswali nauliza magumu tu, mjue wazazi kwamba mnahitaji kusoma maandiko matakatifu na watoto wenu. Nauliza magumu tu. Na wazazi wengine ukiuliza sema kitabu cha Mwanzo katika Biblia kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Wengine hawajui. Kwa nje. Tunashambuliwa na watu kwamba Wakatoliki hawajui kusoma maandiko matakatifu. Kweli hatujui? Si kweli. Ila ni wavivu. Wavivu wanasema lakini kweli. Hao ni wavivu ambao wa kusoma maandiko matakatifu. Wanasema lakini kweli, lakini maandiko matakatifu kila mtu awe na Biblia. Mwaka huu tunaadhimisha, tumefungua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo ukanda wa Amesea. Tunafaidi vipi katika jumuiya ndogo ndogo? Na jumuiya ndogo ndogo zinaundwa na familia. Na ukiona katika malalamiko mengi anasema kwamba jamani, wanaume msali jumuiya, wanaume. Wao wanasema hivyo. Ukiona wanasema hivyo jue kwamba jamani, kumbe kuna wanaume hawasali jumuiya. Kuna wanaume wanasema nikienda kanisani tu inatosha. Jumuiya mnataka pesa, mchango huo hapo. Si kwa sababu ya mchango wako, ila ni kwa sababu ya kusali na wenzako. Kwanza tukiziangalia jumuiya ndogo ndogo ni uponyaji. Tunashirikishana neno la Mungu, matatizo tulionayo, na vile vile sio kitu ambacho tunaokota kutoka nje, bali ni kile ambacho kipo katika mila yetu ya Waafrika. Sisi kwa asili ni wanafamilia, ni wanajumuiya. Familia zetu tukiziangalia zilivyo. Kwa hiyo sio kitu kipya. Kwa hiyo tusije tukadharau hivyo. Na tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tujitafakari. Tunafaidi vipi katika hilo? Kwa hiyo nawaomba wanabuyuni, dumisha, thamini jumuiya ndogo ndogo. Na katika hilo fanyeni malezi pamoja kwa watoto wenu hawa. Waende kusali jumuiya, wakitoka huko wawepo kanisani, Na wazazi. Maana leo hii tumeshabadili, wakati mwingine kumekuwa kama siasa. Na ndio maana tunadanganyana danganyana tu, yani hata siasa yenyewe tumeshaiharibu. Uongo uongo tu. Lakini kufuata asili yake siasa sio uongo, ni ule umoja wa kuwa pamoja, kufanya mambo pamoja, utawala na vitu kama hivyo. Lakini sasa uongo uongo tu hivyo tuna siku hizi tu tunaingia huko kanisani, naenda kwenye jumuiya na wakilishwa maneno hayo, fulani ana uzuru. Jamaa ana uzuru. Kwa hiyo tusali jumuiya ndogo ndogo, tuthamini wenzetu hawana hiyo sehemu nyingine, wanalia na wanaumwa. Kwa hiyo tuliangalia leo kwa makini. Kwa hiyo kila mtoto awe na Biblia. Nani anayo Biblia? Nyosha mkono nyumbani. Mmeweka wapi? Kwenye makabati? Hizo Biblia zina utandu wa buibui au vumbi? Someni Biblia sawa. Ndio maana na nikienda sehemu siulizi viswali vya si nini, uliza maswali hayo hayo ya kwenye Biblia humu, ili watu wajue kwamba ni muhimu, kwa sababu ni rejea yetu ya neno la imani yetu, neno la Mungu. Bila Biblia tutarejea wapi? Ndio maana tunashikwa kirahisi kwa sababu hatusomi Biblia. Hatusomi maandiko matakatifu. Hiyo ni nguzo imara. Imara, nguzo moja hapo. Na ya pili ndio Ekaristi Takatifu. Ukitaka kumfahamu Mkatoliki ni cha kwanza maandiko matakatifu, Biblia. Cha pili Ekaristi Takatifu. Yesu yuko kati yetu katika maumbo ya mkate na divai. Ukienda sehemu nyingine yote utaona hayo, lakini kwetu iko hivi. Ukiona watu wanafanya hivi pengine au wamefanya maigizo ya kanisa Katoliki, kuangalia. Sasa jamani, tuangalie hiyo, tupende na tuweze kuenzi. Hilo nimelimaliza walau. Lakini lingine tunapofanya kipaimara leo, makatekisa wamevaa vizuri sana. Hebu makatekisa njooni hapa mbele wawaone. Waumini mmewashonea vizuri sana kanzu hizi. Wachangamke sasa nao, sio ni wale wakubwa wakubwa, sio mchezo hao. Cheki wanavyopendeza hao. Hili vazi ndio vazi la jimbo la makatekista. Inafurahisha sana. Hawa hapo. Naona bwana, wanapendeza wapendezi. Safi kabisa. Sasa jamani, ninawaomba wanabuyuni. Kuna watu ambao wanashindwa kununua kanzu kama hizi. Yaani ukiona kanzu kama hiyo, moja ni 60. Kanzu hiyo moja ni 60,000. Sasa ukienda Kilima Hewa, Kibiti, Ikwiriri, Utete, siku Isegese huko, hawawezi kununua hivi. Nilienda kutoa kipaimara parokia mojawapo ya huko, wamevaa mavazi ya zamani yale yale tu. Kwa leo nitawaomba mnisaidie, yani hata mwenye shilingi, siku hizi hakuna shilingi moja 50 ngapi, tuwachangie wa huko. Na nitasema kwamba ni makatekista wa parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni wanawachangia wenzao huko wa pembezoni wa parokia tegemezi. Asante sana makatekista. Kwa nitashika kisonjo hicho, mnisaidie hiyo ili kesho niwakilishe huko na wao walau wapate hata kanzu mbili hata ngapi. Lakini pamoja na hiyo, kamati tendaji, kuna wengine hawa nasikia niliona tu kwenye mtandao nasikia amefungua tawi la scout. Scout naomba mje hapa. Hata Wabuyuni waliokuja hawa Wabuyuni.
Tembea sasa kama wanajeshi bwana. Scout ni wakakamavu. Buyuni, scout ya Buyuni sioni. Najua kwamba Wabuyuni bado wanajifunza ukakamavu. Kwa hiyo safi, hongereni bwana. Buyuni hongereni, mna scout siku hizi, hongera. Safi sana. Mbona sasa wa kike, wa kiume mmoja? Wa kiume mmoja tu Buyuni. Wengine waoga au? Wengine wameenda sehemu biwa. Wengine wameenda kwenye mazoezi, basi ni wawakilishi sawa. Wanapendeza wapendezi. Sasa mwezi wa 12 hawa watu hawa wana kongamano lao. Kongamano la scout linaloanza tarehe 8 mwezi wa 12 na kuisha tarehe 11 mwezi wa 12. Wanapita kila parokia wanaomba mchango. Sio kwamba muwape leo, lakini kamati tendaji, ndio maana sitaki kumshika hata paroko msaidizi huko wala nini. Kamati tendaji mkae nao hawa, mjadili nao kabla hawajaondoka, mtawaambia kwamba tutawapa sisi kama Buyuni shilingi kadhaa. Sawa jamani? Asante. Haya, mkakae. Sasa nashika kisonjo kwa ajili, naomba mnipe kisonjo kwa ajili ya makatekisa wa pembezoni, na wao wapate kanzu wapendeze huko waliko. Wanakwaya wazima ninyi? Ninawasalimia. Mbona mnanicheka tena? Wazima ninyi? Aha. Tumwimbie Bwana. Hii ni UKWAKATA eh? Kwaya ngapi hapa? Ziko ngapi hapa? Eh? Eh? Tatu. Hapa. Yaani hapa mlipokaa kuna kwaya tano. Ya kwanza Anthony wa Padua. Naomba msimame. Anthony wa Padua mtusalimie. Haya mkae. Ehe, kwaya nyingine? Maximilian Maria Kolbe. Wasimame. Ndio ninyi tu. Eh? Ehe, wengine. Ya tatu Francisco Asizi. Haya wasimame. Mbona kama wengine wanasimama mara mbili? Haya. Ehe, kwaya nyingine. Eh? Nani? Cecilia. Nyie mnamwangusha tu Cecilia nyie. Mbona mko wachache sana? Jamani, mbona kama Anthony wa Padua walikuwa kama wamesimama wote? Mbona naona ehe, ya tano. Nani? Stefano. Nani? Stefano. Hebu tuone wasimame. Mtakatifu Stefano shahidi. Simameni mtusalimie. Ehe. Hapa hiyo hakuna kwaya hapo. Hilo jina nyie, jina kubwa hivyo. Waitwe tu nani Buyuni bila mtakatifu. Sasa wako wapi sasa? Mtakatifu Stefano wasimame watusalimie. Hata mmoja. Eh? Kwa nini? Kwa nini wako huku? Huko kutegea huku. Acha utoro eh. Unajua kuimba ni wito eh? Na ndio maana mna salamu yenu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa sababu hiyo wito huo mtaulizwa siku ya mwisho.
Naomba mpeleke salamu kwa wale ambao hawajafika. Hili tukio ni muhimu, ni la kiparokia. Mnawaambia watoto wenu hawa. Wengine wanaingia mitini. Sio vizuri. Sawa jamani? Haya, naomba kisonjo sasa. Alafu mchague wimbo mzuri. Hao naweza kawachagulia kwanza. Kama mnafahamu Mwarabu, huruma ya Mungu ile. Mwarabu. Nashika.